Nafikiri tuna shida inaanza hapo, kutokuwa mtumwa kwenye vitu ambavyo huviamini, na
Mm.
Mm.
wakati ukiishi maisha hayo, kuna wengine wanaona kama huyu jamaa ana misingi sana, kumbe kuna vitu wewe huviamini huvifanyi,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
na kwa sababu ushajua na price ishaenda juu, imekuwa kelele nyingi, Nikki anafanya hivi anafanya vile.
Mm.
Ukisema price imepanda, mitazamo kama hiyo ambayo imekuwa ikikusema vibaya mara zote, nayo umeenda nayo ama ndo tunaishi vile vile bana, shauri yao?
Oh. Mm. Niseme tu kwamba hiyo mitazamo yao wanayoisema siku zote au toka wewe uanze kusikia hiyo mitazamo inasemwa,
Yeah.
Mm.
niwaambie tu kwanza imekuwa ni sehemu ya maisha yangu, sio kwamba ni kitu tena ambacho wakisema ninashangaa, oh, Nikki mkorofi kweli, ndio hivyo, sijui vipi, ndio hivyo, ndio hivyo, kwa sababu wewe si unanijua kuliko mamangu alionizaa bwana.
Eh. Mm.
Endelea na unavyoamini, lakini jamii ya watu ambao mimi naishi nao na tunafanya nao kazi wanaamini katika namna ambayo pengine tunaweza kuwa mimi naamini sawa na wao, ndio maana tuko pamoja kwenye kufanya ninachokifanya. Uzuri hatulali njaa, hatutembei uchi, hatudaiwi kodi, hatufanyaje, maisha yanakwenda, hatulililii watu.
Ah.
Watu wakifa sio kwamba sisi ndio tumekufa, sisi tutazika, tutarudi tuendelee na mambo yetu, yani fresh yani.
Mm.
Oh yeah.
Kuna line moja nimeipenda hivi, nakwambia nikimisi Zizi namsikiliza DMX.
Mm.
Zizi DMX. Ah, bana kuna watu kwa tumekaa tunasikiza watu wengi tunakula kwa konyagi nini.
Kuna wimbo wa Kato, Dogs That I Call My Friends.
Mm.
DMX alimwambia rafiki yake aitwa Kato.
Mm.
Kwa hiyo ule wimbo nilikuwa nausikizaga wakati Zizi yupo hai. Kwa hiyo nikikumbuka yeye nasemaga, nasikiza wimbo wa DMX, ingawa na DMX naye pia ni marehemu.
Ah. Mm.
Kwa hiyo najipoza machungu ya marehemu kwa kusikiza wimbo wa marehemu mwingine.
Yeah.
Ushanielewa? Hiyo ndio kitu nilikuwa namaanisha kule.
Mm.
Noma sana. Hii inavutia sana kwa game yetu ya hip hop Tanzania, sio?
Ah. Alafu kwa nini unajua inavutia sana mzee wangu? Ujue hapo kuna kikosi kazi na weusi. Hao ni members wa makundi mawili tofauti.
Ah, ni kazi.
Nimechagiza tu kidogo.
Ni kazi.
Naam, ndo nimevutiwa.
Siku hizi mambo hayo siku hizi wapo kina Rapcha na Dizasta.
Yeah, sasa wanapeleka na mbio.
Ah.
Huko ndio sasa hivi sasa kutakapoungua shoka mpini ukabaki.
Ah, kwa kweli.
Ah, noma sana. Lakini mimi napenda zile tunajua uwezo wako kufikiri, uwezo wa kuandika, kwa sababu
Ndio huko.
Mm.
unapochapwa haraka inabidi
Majigambo.
ulipata hiyo challenge kidogo kwa rafiki yako P wakati ule, watu wakalazimisha kidogo, Nikki fanya kitu, fanya kitu.
Mm.
Sasa tunaona sasa hivi Dizasta tu, wenyewe watu wa hip hop namna ambavyo wana rate uwezo wa Dizasta, fikra yake, uandishi wake, alafu ukimweka kijana kama Rapcha, unaona?
Mm.
So inakuwa tabu kidogo Dizasta kujibu, lakini ameshaijibu diss ya Dogo.
Mm. Mm.
Dogo naye amerudi tena.
Mm.
Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Unaona nini? Kwa sababu wewe ni mkongwe.
Nilisikia nani ni Mrisho Mpoto alikuwa anasema
Yeah.
kwamba mtoto akimwambia mtoto mwenzie neno la kitoto anakuwa tunasema watoto wanacheza. Unaona?
Mjomba. Lakini ndio hilo hilo.
Nikisema afu mtoto huyo huyo akimwambia mtoto neno la kitoto mtu mzima tutasema hapa mtoto anakuwa sasa.
Mm. Kakua.
Umeshaona? Kwa hiyo sasa sijui hapo nyinyi katika hao watu mmewarate namna gani, kwa sababu so far Dizasta ni mtu ambaye tumekaa naye kwenye mwamvuli mmoja, amepitia Tamaduni Music and Rapcha pia ni mwamvuli.
Yeah.
Hata ukimuuliza marapa wake anaowapenda atataja NIKKI MBISHI pia, na sisi ndio icons na alama za Tamaduni Music.
Yeah, man. Mm.
Kwa hiyo naye pia alikuwa influenced by sisi hapa, au sio? Kwa hiyo mimi naona kama wale ni vijana ambao wanatafuta tu namna ya kuleta uhuishaji mpya wa huu muziki, kwa sababu watu wamechoka kusikia wimbo una neno moja na mangoma mengi. Watu wanataka maneno mengi, ngoma chache.
Ah, kabisa.
Umeshanielewa? Watu wanataka mapiano sasa hivi, wameona makelele yamezidi, bora hata kidogo anafanya game inakuwa busy.
Yeah.
Eh.
Asante.